Wanaume wa Nyeri huchapwa. Hakuna. Wacha nikwambie, ile vita wanaume wanachapangwa walevi Kirinyaga, Wanyeri hata hawawezi waona. Ni venye Kirinyaga hakunanga reporters. I think hakuna hata radio station. Nyeri ziko saba. So wanaripoti every incident iki happen. Hi guys, welcome to my YouTube channel again yangu. Sikuangi hypocrite, tunaongea ukweli. Sasa leo nataka niongelelee mambo na zile vitu zina happen kwa nyumba na watu wanazitake for granted. Kuna zile vitu unaona lakini una ignore ama huoni kama ni big deal, but ni big deal. Tuseme uko na familia, you are married, bibi na bwana, alafu kuna relative ametoka ushago amekuja, hata kama ni sister ya bibi ama ni nani, whoever. Kuna zile tabia tulikuwa tunafundishwa. Okay, najua nowadays kume change, lakini hizo tabia tulikuwa tunafundishwa zilikuwa zina make sense. Si ati wazazi walikuwa stupid, walikuwa wanajua ni nini inafanyia, walikuwa wanajua ni nini wanasema. Ebu imagine unakaa two bedroom ama three bedroom ama tuseme nyumba yoyote, ama tuseme unakaa one bedroom, obvious bafu iko karibu na sitting, alafu uko na mtoto teenager ama sister yako amekuja kuoga, wewe mumekaa hapo na baba ya watoto wako, alafu sister yako anapita hivi na katowel ameingia kwa bafu, ama mtoto hata kama ni wake ameingia kwa bafu na ni msichana, ni teenager, anaenda kuoga, bafu iko hapo na babake ako hapo. Sister, embu imagine sister yako ako kwa bafu, mumekaa hapo na bwanako, sister yako anaoga, ama hata msichana wa kazi anaoga na mumekaa hapo. Wanaume ni wale wale, ataanza kuimagine ni wapi kunaoshwa. Utastukia before yule amalize kuosha, kuoga, hata yeye ni kama ameoga. Hiyo ni bitter truth. Wanaume ni wale wale, wachani kujifanya hypocrite. Najua wengine watasema napenda kujudge. Hapana, hii ni ukweli. Mwanaume atakaa tu hivi aanze kuimagine ameoga uso, amefika wapi, before mwenye anaoga amalize, hata yeye amemaliza kuoga. Wacha ni create hiyo awareness. Wanawake muache kutake vitu zingine for granted. Hata kama ni brother yako amekuja kutembea, set rules kwako, nyumba ni yako. Nilikwambia Mungu amekupea grace. Strength of a woman. Uko na hiyo grace, unaweza control ni nini ina happen kwako. Hata mtoto kama ni wako, babake akiwa hapo asiingie kwa bafu, aoge kama hajaamka ama wakati hayuko. Hizo ni vitu zina happen na mkiambiwa mnasema sijui mtu anapenda kujudge. Hiyo si ni ukweli? Ushago bafu zilikuwa nje na ungeenda kuoga babako akiwa, hata kama ulikuwa unaenda kuoga babako akiwa, kulikuwa na conditions. Na si kitambo, si ati niko mzee, ni juzi tu, juzi tu nilikuwa ka teenager. Tulikuwa unaambiwa unaenda kuoga na babako wako, unaona venye umevaa, uingie kwa bafu na utoke ukiwa umevaa nguo zote. Si ati unakaa kwa sitting room, unaona kasichana kakazi ama mtoto wako ni teenager na babake ako hapo amepita na katowel. Wa! Kuna mwingine aliniambia hata sister yake alipita na katowel. Alafu sijui ni nini aliangusha, akainama, towel ikaanguka. Na bwanake akajifanya hata hajaona, alikuwa ameangalia. Unajua macho lazima ione. So ndio nataka kusema vitu zingine zina happen, mna ignore, lakini si poa. Unastukia hata bwana amependana na sister yako na ni wewe umecontribute. Unajua wanaume, wacha niwaambie kitu moja. Wanaume, they don't fall in love. Hakuna. Usiwahi danganywa. Mwanaume ni kuona tu pap ako hapo. Lakini vitu zingine mnasema, "Ah, wangu anani respect." Hakuna mwanaume anatokanga nje juu anakuchukia. Ni ile kitu ameona. Na vitu zingine ni nyinyi hata mnaweka kwa mashida. Imagine ati mwingine aliniambia, "Niko ushago." Ha! Mtu ameacha msichana wa kazi na babake na baba ya watoto wake. Ameenda ushago wiki 3. Obvious. Una expect nini? Unajua watu wengine wako na confidence. Mi hata nashangaanga. Hizo trust mko nazo mingi mnatoanga wapi? Mi hata mtu akuwe anaomba watu wanaanguka, sinanga trust. Na si ati ni msichana wa kazi ako na haja na bwanako, hapana. Hata ni yeye bwanako anamtaka kwa sababu imagine wiki 3 ni yeye anampikia, anampea chakula, anapeleka maji kwa bafu kwenye hakuna shower, hizo zote. Ati na uko hapo na trust. Hata nashangaa trust zingine watu ni kununua ama juu sioni kama ziko kwa, kuna mtu ako, Na hiyo trust. Lazima ni create hiyo awareness kwa sababu naona watu wanaogopa kusema zile vitu zina happen. Nimeona kesi mingi, bwana unastukia bwana ameweka sister yako mimba. Kwanza hii issue ya watu wa familia kukuja kukaa kwako, kataa. Mtu kama anakuja kwako asipitishe one week. Kama unataka marriage ikue poa, wale watu wako kwa marriage, nimeona niwaambie kwa sababu naona watu wako less. Sister yako kama anakuja kukaa asimalize wiki moja. Akae siku 3 arudi kwa babake. Na kama lazima akae town arentiwe nyumba. Imagine ati unastukia unakaa na sister yako na wanachatingi na bwanako. Unajua hapo ndio inaanzanga. Leo sister yako amepika nini? Sijui nini. Alafu kuna wenye wanafikanga place mpaka mtu anakudiscuss na bwanako. Unastukia ni wewe ukitoka wanakudiscuss. Hata nashangaa challenge zingine watu hutoa wapi? Kwa sababu mimi na believe kama uko na msichana wa kazi unastahili kumprotect. As in, msichana wa kazi amekuja kwako, usidhani ati ako na intention ya kuchukua bwanako. Hapana, hata yeye anamuogopa. Lakini ni wewe una insist. Niliona mama mwingine akiniambia kuna kasichana alikuwa amepea kazi. Akamwambia ende ufue nguo. Msichana venye alifika kwa nyumba akamwambia, ai, mimi siwezi fua nguo na bwanako ako kwa nyumba. Akamuuliza kwa nini? Ai, mimi siwezi. Sasa msichana ako na uoga kwa sababu ameajiriwa place nyingine na karibu alipiwe. Unaona, kama uko na msichana wenyewe lazima umprotect kutoka kwa bwanako, kwa sababu ikifika place unawacha akiwa pamoja anaweza lipiwa. Na si lazima alipiwe. Anaweza toka huko na story akisema alilipiwa na ni uongo. Unaona vitu zingine ni watu wanajiwekea. Unasikia kesi zingine, ama kama uko na msichana wa kazi na maybe amegonjeka, hiyo ni kazi yako. Na wanawake, wacha niwapee advice ya maisha. Usikubali mwanaume akulipie msichana wa kazi, mlipe. Kwa sababu zile kazi anafanya ni zako. Sisi si wazungu, si ni Afrika. Mwanamke umeolewa ufanye kazi, kuna zile kazi umeolewa obvious unajua unazifanya. Alafu inafika place ni msichana anazifanya zote. Huwezi feel vibaya kwa sababu you are paying her. Lakini kama ni bwanako anamlipa, hata uwapata na afya, nyamaza. Funga mdomo, usiwaulize, nyamaza. Kwa sababu si anamlipa. So what? Maybe hiyo ilikuwa part of the service. Lakini ukiwa mwanamke na ni wewe unalipa msichana wa kazi, unaweza set rules. Umwambie kwangu unakaa hivi na unakaa hivi. Unaona? Lakini wanawake wengine naona wako less. Ukikosa kujilipia msichana wa kazi, huwezi mcontrol na huwezi control zile activities zinaendelea kwa hiyo nyumba. So kama msichana amekuja na unalipiwa, you are stupid. Vitu zingine uaccept. Msichana ukimleta ni wewe unastahili kumprotect, umlipie. Niliona kwanza wengine, mwingine alikuwa ananiambia, ndio nipendane na boss, niligonjeka. Akanipeleka hosi. Tukakaa kwa gari tukingoja daktari. Ehe, hiyo ingine mnastahili kuambiwa. You see? Lazima ucreate rules. Set rules zenye ziko kwako. Nyumba ni yako. Na nimesema msichana wa kazi unjilipie. Kama huwezi manage kujilipia msichana wa kazi, kaa bila. Hiyo tu ndio solution. Na sister yako akikunja asikae more than one week. Week ni enough arudi kwa babake. Hey, kama mtu hana baba, mlentie nyumba, lakini kwako hapana. Kwa sababu akimaliza hata miezi 3 wamezoeana, kuna zile topic hata wanaongea, amesoma stori zote ziko zinaendelea kwa hii nyumba, mpaka heshima hakuna. Na kama umeleta brother, si lazima ati akuwe ni mwanamke umeleta ama msichana. Kama brother amekuja kukaa kwako, usitrust brother na watoto wako. Never. Zile tabia watoto hupitia, wacha niwaambie ukweli. Unachukua brother, unakuja unamwacha na watoto na ni wasichana. Hakuna. Hiyo nayo hakuna. Linda watoto wako. Brother yako ni mtu mkubwa. Imagine mtu ako na ndevu na amekuja kukaa kwako. Najua hata nimeona watu wa siku hizi hawana adabu. Can you imagine my own brother akuja akae kwangu ati miaka 2? Hiyo ni nini? Uko na mtoto msichana, hata kama uko na watoto vijana, kuna zile tabia brother yako atafanya na watoto wako hawastahili kuona. Lakini akiwa hapo si lazima ataziona. Mtu asipitishe wiki kwa mtu. Watu wakuwe na adabu. Wachaneni na boma za watu. Mtu atulie kwa babake. Nimeongea my mind, lazima niongee ukweli. Vitu zingine hazistahili kufichwa. Najua watu wengine hawajui.
Unamwelezea vitu alafu watu wako na personality different. Kuna mtu ako na trust mingi, unajua mimi sinanga hata mtu akuwa anaomba watu wanaanguka, lakini kuna wale wana trust watu, "This is my sister, I trust her." Mi hata ukuwa unaomba watu wanaanguka, sinanga trust. Mimi mtu mwenye na trust 100% Mungu peke yake. Au watu wengine, mtu ako na damu, sinanga trust. So sijasema mtu afukuze wenye wako, lakini na create hiyo awareness. Hata kama ni brother yako na amekuja kukaa kwako na uko na watoto, mfukuze akae kwake, mrentie nyumba kama unataka kumsaidia, lakini asikae kwako. Ndio unaona unastukia mtu hata aliwekwa mimba na aniko yake, mtu aliwekwa mimba na brother. Tabia zingine sipo na kazini yake, unaona zingine, na ni wazazi wana contribute kwa sababu ya kuwa hypocrite. Vitu zina happen na ziko na si saa hii zimeanza. Hapana. Unajua, by the way, hata nikicompare watu wa kitambo na nowadays, watoto wa saa hii wako na manners. Kitambo hakukua, ni venye hakukuwa na social media, so watu hawakuwa aware zile vitu zina happen. Vitu zimekaa zikihappen zile mbaya mbaya, worst. Unajua saa hii kuna hiyo awareness ya social media. Watu walikaa tu wakiwekwa mimba na makazini zao, ni venye saa hiyo hakukuwa hata na ripota. Ni kama nowadays venye watu wanasemanga Nyeri, wanaume wa Nyeri uchapwa. Hakuna. Wacha nikwambie, ile vita wanaume wanachapangwa walevi Kirinyaga, Wanyeri hata hawawezi waona. Ni venye Kirinyaga hakunanga reporters. I think hakuna hata radio station. Nyeri ziko saba, so wanaripoti every incident iki happen, lakini Kirinyaga walevi uchapwa. Ukienda place, unajua kila kwe, I think watu wengi hutumia pombe, lakini sasa mlevi kwetu hapeangwi heshima. Watu walevi uchapwa. Mtu mlevi Kirinyaga hapeangwi heshima. Ukikunywa kwanza uende utusiane, unachapa, lakini sijawahi ona imeripotiwa wanaume wanachapwa Kirinyaga. Hakunanga. So juu kuna hiyo awareness. Nimesema uset rules, nyumba ni yako, vitu zenye hutaki zifanyike usikubali. Thank you very much for the support. Nilisema topic motomoto, unaweza niandikia kwa email kama kuna kitu unaweza taka niongelelee. My email ni esthermigwi60@gmail.com. Thank you very much for the support. Bye.